Yanga na hapa Simba na hapa Azam pamoja na Singida.
Yes, hujambo na nikukaribishe mpenzi mtazamaji wa Dimba la Michezo, kipindi kinachokupa updates za michezo, na imekuwa kitambo sana hatujamsikia Martin Mwakiposa, mtu na viatu vyake, akitupa zile nondo na dondoo za michezo. Martin Mwakiposa, what went wrong?
Naam. Ah, se umeongea Kinyakyusa hapo. Umeongea Kinyakyusa. Una maana gani kwanza? Nianzie hapo.
Nini kilienda tofauti mpaka
Ah, ndo Kinyakyusa hiko. Ase, unajua watu inawezekana wasifahamu. Yaani ukiachilia mbali hii kazi tunaoifanya, na sisi tuna kazi nyingine binafsi ambazo lazima tukimbizane nao katika maisha. Kwa hiyo niseme samahani kwa kipindi ambacho hamkuweza kutuona, ila
Tunapoelekea kwenye mchezo wa pili kuna propaganda nyingi sana ambazo huwa zinaendelea, mbaya zaidi au ya wastani kidogo, Simba Sports Club wameshindwa kutetea juhudi zao za kuchezea kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa.
kwa hiyo walichotoka wanakitaka ni kutaka kuleta huruma, kuweza kuona kama wanafanyiwa figisu, na wakati taarifa walikuwa nayo, lakini Simba anataka kuleta mapicha picha. Kwa hiyo ifike kipindi watu wawe wawazi tu, umeelewa? Yaani wawe wawazi kwamba hii imekuwa 1 2 3. Leo hawajaenda kucheza kule, sio ameondoka pale, ameenda kucheza.
Sawa na tunaona Berkane wametua jana.
Yeah.
Kama kawaida propaganda za Afrika.
Yes.
Wamekataa basi la wenyeji wamekuja complete na vitu vyao.
Yeah.
Na walikaa almost masaa 3 pale airport kusubiri program zao ziende sawa, pamoja na program pia za ya.
Logistic zile. Yes.
Hii inakupa picha gani kuelekea mchezo unaofuata ambao utachezwa Jumapili?
Hii ni fainali. Hii ni fainali na nimebahatika kusikia washabiki wao, na wenyewe wamekuja na washabiki wao. Washabiki wao wanasema hili linaondoka linarudi Morocco. Ndicho kilichowaleta hapa Yanga na hapa Simba na hapa Azam pamoja na Singida. Inter anashinda, Napoli anashinda. Ila Napoli atakuja kuwa bingwa Italy.
Napoli atakuwa bingwa wa Italy. Ina maana hiyo ni leo mpaka saa 4 usiku tutakuwa tumeshajua.
Yes.